Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na listi ya wasanii 10 au ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri zaidi Tanzania kwa upande wa YouTube. Tunafahamu kwamba kwa mwezi huu hapa wa tano, tukianzia mwezi wa 4 mpaka huu wa tano. Sana sana ni kwamba mwezi huu wa tano bwana, wasanii wamekuwa wakiachia ngoma back to back. Yani hiyo ni no doubt, no discussion. Ngoma zimekuwa nyingi to the maximum na ngoma hizi zimekuwa zikishindana. Kumekuwa na kinyang'anyiro cha hali ya juu kwenye suala la kukamata nafasi katika platform tofauti tofauti hususan YouTube. Umeona bwana? Kwa hiyo kumekuwa na ushindani mzito sana baada ya ngoma hizi kuwa released, na kuna hapa niko na listi ya ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri sana huko YouTube. So kuna page hapa imekuja kuripoti vizuri kabisa kuhusiana na swala hilo. Nataka nikuelezee mwanzo mpaka mwisho na story ambayo iko nyuma ya ngoma hizi. So hapa kuna page imeandika kwamba Zuchu amekamata usukani na wimbo wake wa Siji akiwa amemshirikisha Tosi kwenye listi ya nyimbo zilizoongoza kutazamwa au kusikilizwa nchini Tanzania kupitia YouTube. Wakati huo rapper Roma ndani ya masaa 24 tangu aachie albamu yake Nipeni Maua Yangu amefanikiwa kuingiza nyimbo mbili kwenye 10 bora. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia msanii chipukizi Founder TZ amepenya kwa staili nyingine kwa kupitia kwa staili nyingine kwa waimbaji kwa A-list ya wasanii hapa Bongo na wimbo wake unaofahamika kwa jina la Mfano uliotoka hivi karibuni. So orodha iko hapa ya ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri sana katika platform ya YouTube. Lakini kabla sijaanza kukupa countdown list ya ngoma 10 hizi, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So moja kwa moja tukienda kwenye hii issue ni kwamba namba 10 katika listi hii bwana, namba 10 ni wimbo wa Wapekee. Huu ni wimbo wa Jay Melody, mmoja kati ya wasanii ambao kila top 10 list ambayo unayoitaja au utakayokutana nayo katika mitandao ya kijamii, Jay Melody lazima utamkuta. Hii ni kutokana na kwamba huyu jamaa sio mtu wa kiki, lakini talent ambayo yuko nayo. Na kusema ukweli ni kwamba siri ya Jay Melody bwana ni kwamba ngoma zake zinapendwa sana na wadada, na wadada wamekuwa ni masupporters wakubwa sana katika platform tofauti tofauti. Kwa mfano kama TikTok, huko Jay Melody ni kama vile mfalme, kutokana na kwamba ngoma ambazo anazoziachia zinawagusa sana hawa watoto wa kike, na ndio maana inamfanya yeye katika kila listi ya top 10 lazima utakutana naye. So ameachia album ambayo inakwenda kwa jina la Therapy, ambapo katika hiyo album ya Therapy tayari kuna ngoma takriban 4 ambazo zimehit kweli kweli, lakini hii hapa Wa Pekee ni mojawapo, na huu hapo ukiwa ni mwanzoni kabisa, hapa tukiwa mwanzoni kabisa mwa mwezi huu hapa wa tano, ni kwamba Jay Melody na ngoma yake ya Wapekee, Wapekee Yangu imekamata namba 10 huko YouTube. Ukiachana na Jay Melody kuna ngoma namba 9 hapa. Hii ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Nitasimama Tena. Hii ni ngoma ya Roma akiwa ameshirikiana na Abiude. Hii ni ngoma mpya kabisa kutoka kwake Roma akiwa ameshirikiana na Abiude. Huyu Abiude ameshawahi kufanyaga kazi na Roma before. Sasa katika hii ngoma ambayo imekamata namba 9 hapa ni kutoka katika album ya Roma. Tunafahamu kwamba Roma naye pia ameachia album. Album yake inaitwa Nipeni Maua Yangu. Bwana. Na ni moja kati ya album ambazo zimeanza kupata spotlight, watu wameanza kuzisikiliza, kufuatilia, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba huu ni moja kati ya lyrical rapper ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania. So ngoma yake hiyo hapo Nitasema Tena imekamata namba 9. Namba 8 ni ngoma inaitwa Lonely. Hii ni ngoma ya Yami akiwa ameshirikiana na Nandy. Of course hii ndo gang nzima ya record label ambayo inafahamika kwa jina la Princess Label, ambayo ni record label ya Nandy. Kwa hiyo Yami ameamua kumshirikisha bosi wake humu ndani na ngoma inakwenda kwa jina la Lonely na imepokelewa vizuri pia. Hii hapa inaitwa Derabi. Hii ni ya Paka na Panya. Hii ni ngoma ya Roma amefanya na hii ni dabi ya Paka na Panya. Hii amefanya Roma na Lina. Ngoma nyingine hii hapa kutoka katika album ya Roma ambayo inakwenda kwa jina la Nipeni Maua Yangu.
Imekamata nafasi ya saba. Ukiachana ngoma hiyo, ngoma namba sita bwana ni ngoma inafahamika kwa jina la Binadamu, moja kati ya ngoma ambazo tulitaka tuseme kwamba ni inspirational song, lakini hapana, hii ni ngoma ya vijembe. Ngoma ya Binadamu kutoka kwake Kontawa akiwa ameshirikiana na HARMONIZE. Hii ni ngoma ya pili kwa hawa jamaa kukutana. Ya kwanza ilikuwa ni Champion Remix ambayo ilikuwa ni ngoma ya Kontawa ambayo alimpa shavu HARMONIZE humo ndani. Baada ya kufanya original version ambayo alishirikiana na Nay wa Mitego, wakaamua kufanya remix version ambayo alishirikiana na HARMONIZE. So hii ni mara ya pili Kontawa anakutana na HARMONIZE, na kusema ule ukweli, japokuwa ngoma ni ya vijembe, lakini maneno ambayo yameandikwa humo ndani ya jamaa kweli wameumiza vichwa, wakakaa wakatulia, wakaandika mashairi ambayo ni makali, mistari, verses ambazo zinapatikana katika ngoma hii ya Binadamu ni balaa zito. So ngoma ya Binadamu ya Kontawa akiwa amemshirikisha HARMONIZE inakamata namba sita. Ukija namba tano ni ngoma ya HARMONIZE ambayo amemshirikisha Marioo, inaitwa Disconnect, moja kati ya track ambazo zimepewa airtime kwa muda mrefu kidogo sasa hivi na imekuwa ikifanya poa sana. Hii ni mara ya tatu kwa hawa jamaa kukutana. Hii ni mara ya tatu ya HARMONIZE na Marioo kukutana, lakini hii ni mara ya kwanza kwa HARMONIZE kumshirikisha Marioo kwa sababu mara mbili zilizopita ni Marioo ndo alikuwa anamshirikisha HARMONIZE. So kwa mara ya kwanza kabisa HARMONIZE amemshirikisha Marioo katika wimbo wake, ndo huu hapo unaitwa Disconnect, ngoma ambayo ilikaa trending almost wiki moja na nusu hivi and then sasa hivi imeshuka mpaka namba tano, lakini bado still ipo kwenye top 5 za trending songs hapa Bongo, Disconnect ya HARMONIZE na Marioo. Haya. Namba nne ni ngoma inaitwa Mfano. Unaweza ukajiuliza kwamba hii Mfano ni ngoma ya nani? Ni ngoma ya kijana mdogo tu anaitwa Founder TZ, kijana ambaye ameonyesha talent kiasi kwamba Babu Tale akaamua kummanage na kumsomesha kwanza, alafu baada ya kusoma ndio aingie kwenye mziki. Kwa hiyo Founder TZ ni msanii chipukizi, ni mdogo sana, kama kipindi kile cha wakina Aslay wanatoka, basi ndo huyu Founder naye pia ni the same thing. Kwa hiyo ni kama vile kuna mwamba mwingine au kuna talent nyingine hapa inalelewa ili ifikie malengo. Kwa hiyo sasa hivi anasoma, akimaliza kusoma nadhani ataingia kwenye mziki jumla, na kuna tetesi wadau wanasema kwamba kuna possibility huyu kijana akimaliza shule tu atasainiwa WCB haraka sana. Umeona bwana, kwa sababu kijana ni mwandishi mzuri, ana sauti nzuri, mbunifu na amechangamka sana. Ndio maana ngoma yake imeingia katika listi ya ngoma 10 bora hapa Bongo. Umeona hapa wasanii ambao waliopo humu ndani bwana, wote ni mawe wanaachia, lakini dogo naye pia amekamata namba 4, kitu ambacho kinaonyesha potential ambayo kijana huyu yuko nayo. So Founder TZ ngoma yake ya Mfano imekamata namba 4. Tukija namba tatu ni ngoma ya Mbosso. Sorry, hii ni Mabosi. Namba tatu ni ngoma ya Mabosi. Hii ni ngoma ya Billnass na Jux, ngoma ambayo ilileta ugomvi kati ya Billnass na Dulla Makabila. Dulla Makabila akidai kwamba Billnass alienda kwake kwanza wakataka kufanya hii ngoma pamoja, wakaandika, lakini mwisho wa siku Billnass akaamua kumfuta Dulla Makabila, akaamua kwenda kufanya na Jux, kitu ambacho Dulla Makabila akamfanya kulalamika, na Billnass akamjibu kwamba wewe hufanani na hiyo ngoma ya Mabosi, ndio maana nimeenda kufanya na Jux ambaye ni boss. Billnass bwana sasa hivi ameanza kuongea shombo sana, lakini hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Ngoma namba 2 ni ngoma ya Kunguru. Hii ni ngoma ya Mbosso, moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana wanazikubali. Ngoma namba 1 ndio hiyo Siji ya Zuchu akiwa ameshirikiana na Toss. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.